Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo watu kwa mtandaoni. Tupo na kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni RomyJons RJ the DJ, au tunasema ni official DJ wa Diamond Platnumz, naye pia ameweza kuongea cha kwake kuhusiana na ujio wa ndinga mpya ya Diamond Platnumz. Unajua kipindi cha nyuma watu waweza kuongea na kusema kwamba Diamond bana amechukua gari kutoka kwa mtoto wa Bakhresa, vitu kama vile, kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Kuna Mwijaku tuliwaona pia waliweza kuongea wakimcheka Diamond kwamba hana hela ya kununua gari mpya, lakini Diamond pia ameamua kuwajibu na kusema kwamba mimi naweza kununua kitu kipya hata msemeje. Unaona, kwa hiyo ameamua kuwazilishia kwamba hayo maneno unaoongea ni ya kwenu, lakini mimi ndo najua na kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yangu ya bank na kiasi gani cha pesa ndani kwangu. Kwa hiyo hata mnavyoongea hamnijui mimi na nini. Ndio maana ameamua kuwajibu kwa kununua bonge la ndinga mpya. Sasa RomyJons amekuja akaposti video kama inavyoonekana hapo zikiwa zimejipanga hizo Escalade mbili za Diamond zote, gari makini sana ziko pale nyumbani kwake Diamond Simba Chibudi, mambo ni burudani. Sasa kaka mtu akaja akasema kwamba baada ya kuposti video hizo mbili na kuja kusema kwamba mdogo wangu Diamond amezidi kununua magari ya watu jamani, kwamba mdogo wangu Diamond amezidi kununua magari ya watu jamani. Akasema kwamba otea hili lingine ni la mtoto wa nani? Kwa sababu kama lile la kwanza mlisema kwamba kanunua kwa mtoto wa Bakhresa, wengine wakasema kwamba ni Omari Bakhresa. Sasa oteni la hapa la pili kanunua kwa nani? Kwa mtoto wa nani au kwa tajiri gani? Ilikuwa ni maneno mafupi sana ya RomyJons kwenda kwa watu ambao wanasema kwamba Diamond kanunua ndinga nyingine kwa mtu, huenda anaweza kama amechukua kwa mtu. Huyu hapa haja akasema kwamba hili ni la Bakhresa kabisa mwenyewe. Huyu akasema kwamba huyu ni la mtoto wa Manji. Huyu akasema kwamba hili la mzee Ndombolo. Huyu akasema kwamba anasema kaka Romy, huoni aibu mdogo wako kukuzidi pesa? Inaonekana kwenye vikao vya familia wewe ndo unapewaga milinda nyeusi. Maana watu ambao wana pesa wanapenda sana kupewa, wanapewaga milinda nyeusi kwenye kikao. Wanamcheka RomyJons kwamba unazidiwa pesa na mdogo wako. Pesa izinaga formula bana ise. Pesa bana, unaweza kuwa na miaka 40 unazidiwa pesa. Kuna wazee wangapi ambao wanazidiwa pesa na watoto wao? Kwa maana yake pesa hazinaga formula ise kiukweli. Wewe unasema kwamba ila we jamaa bana unavyoandikaga da kwa herufi kubwa unaniacha hoi sana. Unasema kwamba hayo yamekuwa hayo ya kwenu matajiri, sisi tukiendesha pikipiki tunajiona matawi ya juu. Huyu akasema kwamba mkiambiwa Simba ana pesa mwe mnajua na mnamkubali. Ona sasa kawashushia kitu kingine tena hichi hapo, mnaongea nini? Unaona hapo kuna replies nyingi sana bado huyu jamaa kusema kwamba mkiambiwa Diamond ana pesa basi mwe mnakubali, na sio msio mnabishi. Ona sasa leo hii kawaletea kitu kipya mjini, leo mnasemaje sasa? Wewe akaja kusema kwamba kama ana pesa basi nenda ukaolewe naye sasa ili uzitumie pesa vizuri. Jamani, unasema kwamba anazingua bana, unaacha kupambana upate za kwako na kuna msifia mwanaume mwenzio. Unasema kwamba wewe unasema anayo hela ndo utakufa tajiri. Jamani hapa wanatukanana. Unasema kwamba saa mbona zote nyeusi jamani, usiangechukua na rangi nyingine tofauti. Ya of course kiangalia zile gari zote hizo za Mondi Escalade zote ni nyeusi. Kwa hiyo hapa nasema kwa nini zote ni nyeusi, kwa nini asingebadilisha akachukua nyingine, rangi nyingine tofauti na hiyo nyeusi. Kwa hiyo hapa nasema kwamba watasema la mtoto wa Awilo Longomba. Huyo anasema kwamba nipeni kazi hata ya kuosha tu magari yake. Huyo anasema kwamba hapa unajua hatutakosa kuzikatia bima. Huyo anasema kwamba kama mtu na mtaji mdogo tangazo. Huyo anasema kwamba huyo atakuwa ni la mtoto wa Mama Dangote huyo. Anasema kwamba hilo amenunua kwa baba yake Mwemba aka Mwijaku. Huyo anasema kwamba nimemuuzia mimi hilo ndinga ise. Huyo anasema kwamba hilo nalo watasema sijui kauziwa na mtoto wa Bakhresa, maana hawakosagi cha kuongopa wale watu. Huyo anasema kwamba chi ni moto aisee kiukweli. Huyo anasema kwamba alafu H Baba alisema hata akinunua gari mpya atatembea uchi hapa hadi Mwanza. Jamani, kwa ni ndege. Huyo anasema kwamba mpya hiyo jamani, hiyo ngoma imeshushwa mpya. Anasema kwamba hilo la kwangu nimemuzia mimi. Huyo anasema kwamba mtoto wa Mo Dewji ndo atakuwa amemuzia Diamond Platnumz. Huyo anasema kwamba hayo ndio yale msafara wa Drake. Huyo anasema kwamba Chikumbalanga ndo atakuwa amemuzia. Na huyo anasema kwamba Diamond ni kiboko. Anasema kwamba Chibu Minoti anasema kwamba hilo ni la mtoto wa Mo Dewji.
Anasema kwamba hili litakuwa la mtoto wa Jakaya. Anasema kwamba Simba ni moto. Anasema kwamba kama upo single tangaza. Anasema kwamba Romy fala sana wewe, we mbona haununui? Anasema kwamba sisi wengine tunajiona tumekuja kuwasindikiza wenzetu. Anasema kwamba sijui itakuwaje, kuna wanume watakunywa mwaka huu P2. Kwamba mwaka huu watakunywa P2 kwa sababu Monde ameamua kuwapa pressure watu. Lakini ni kawaida kwenye maisha, ni hatua, wanasema ni swala la muda pia. Huyo anasema kwamba Diamond ni moto. Anasema kwamba sisi hatujui tuachie albamu au tuanze kutumia Cadillac kwanza. Kwamba tuachie albamu au kwanza tuanze kuwaletea mandinga ili albamu ipokelewe kwenye magari mazuri mazuri. Huyo anasema kwamba hili la kaka yake jembe ni jembe. Huyo anasema kwamba piga chini kitambi. Anasema kwamba kilomita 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 zilo jamani. Huyo anasema kwamba RomyJons itakuwa lilikuwa la mtoto wa Msomali. Sijajua nani. Anasema kwamba shida iko wapi jamani, wananzengo wachoki kusema Baba Tifa hongera sana. Wanasema kwamba itakuwa ya H Baba Mandevu. Wanasema RJ the DJ dash the best DJ RJ. Andika mengi hapa. Anasema kwamba mtoto wa Manji huyu. Wanasema kwamba kachukua kwangu hilo jamani, Diamond Platnumz alirudishe. Huyo anasema kwamba hilo gari mimi naona itakuwa la mtoto wa Harmonize, atakuwa amepewa kama zawadi Diamond. Anasema kwamba hilo itakuwa katoa photocopy kwa sababu yanafanana kama lile la kwanza, kwa hiyo akaenda kutoa copy. Huyo anasema kwamba mtoto wa mjomba hilo, mtoto wa DJ Khaled. Anasema kwamba blaza, anasema blaza naona anasema kwamba hili itakuwa la baba yake Chibaba, maana Mondi ameamua kutupiga mapigo 2 in 1. Anasema kwamba Cadillac Escalade, sikaandika ina magari hapa. Anasema kwamba hiyo itakuwa ni ya Mo. Anasema kwamba hili kakopeshwa na Mo. Anasema kwamba hili Team Kiba tujuane hapa na tuna. Wanasema kwamba hili litakuwa la mtoto wa mzee Nyange. Wanasema kwamba hili litakuwa la yule mzee tuliyemsahau jina lake RJ the DJ. Yani naona raha mimi jamani, Diamond kiboko yao. Wanasema kwamba hili mmemzia mimi jamani. Wanasema kwamba ila wewe jamaa unajua kukera sana watu, lakini all in all hongera kwake Diamond Platnumz. Hizo ni comments za watu kwenda kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kuwa amechukua ndinga mpya. Mambo ni burudani sasa hivi tunasema mambo ni moto, mambo ni fresh. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.